Kwenye nafasi tano Selemani Mwalimu atakupa nafasi moja. Na atakushangaza kwenye nafasi anazozikosa. Leo kuna nafasi kama mbili hivi ambazo kama angekuwa na utulivu kama aliokuwa nao kwenye goli la kwanza, angeondoka hata na hat-trick.
Yes. Lakini
Kuna mpira mmoja aliyekiwa pembeni hivi alipiga shuti, mpira ukaenda mbali, karibia kidogo uwe wa kurusha.
kidogo kidogo wewe wakurusha.
Kuna pasi nyingine aliyekiwa na Shomari Kapombe, kipa kaja kabisa, akataka kuchop.
Hi? Amchopu kipa yuko hapa hivi.
Yaani amechopu hapa, kipa ameokota kama
Amedaka na mkono mmoja. Kuna Selemani Mwalimu.
yani
Selemani amefunga goli. Ila sasa Selemani aliyokosa na pale mbele, yani vitu anavyovifanya sasa sijui Selemani, wewe unamuonaje Selemani Mwalimu? Kabla hata tujafika kwenye mchezo, overall performance yake. Achana na matukio ya leo. Selemani Mwalimu, Sele Gomez.
Selemani Mwalimu si aina ya mastriker ambao ni clinical finishers. Yes, yani Selemani Mwalimu yeye yani sio striker ambaye ni mkatili langoni mwa lango la timu pinzani.
Ndio nini hapo? Pinzani, yes.
Yes. Yani usitegemee Selemani Mwalimu kwenye nafasi tatu akakupa magoli mawili.
Yeah. Yes.
Yani iko kitu usitegemee.
Ni ngumu.
Selemani Mwalimu anaweza akakupa goli moja kwenye nafasi tano,
Ndio. Which is not good.
which is not good kwa striker ambaye anategemewa kwa timu kama ya Simba.
Yeah. Na hamna striker mwingine mwongozi.
Yes. Yani Selemani Mwalimu
Yeah.
utamlaumu tu, lakini sio nature yake.
Yeah.
Yani Selemani Mwalimu sio mfungaji mkatili kwenye lango la timu pinzani. Ila kitu kikubwa ambacho Selemani Mwalimu anakiofa ni energy yake kwenye kupresi, energy yake kwenye kufanya timu icheze.
Yes. Yes. Oh. Okay.
Yani ni striker ambaye atarudi chini kulink na timu, ata create space ili timu ipate kucheza, ata disturb mabeki ili mradi kuwapa nafasi wachezaji wengine wacheze.
Ndio. Sawa. Yeah.
Ndio kitu ambacho Selemani Mwalimu atakifanya kwa ubora zaidi. Lakini kufunga magoli sio sifa kuu ya Selemani Mwalimu.
Yes.
Yaani sio forward ambaye utategemea kwenye nafasi tano akupe magoli mawili au matatu.
Ni ngumu.
Yaani ni ngumu. Kwenye nafasi tano Selemani Mwalimu atakupa nafasi moja. Na atakushangaza kwenye nafasi anazozikosa. Leo kuna nafasi kama mbili hivi ambazo kama angekuwa na utulivu kama aliokuwa nao kwenye goli la kwanza, angeondoka hata na hat-trick.
Yes. Yeah. Lakini
Kuna mpira mmoja aliyekiwa pembeni hivi alipiga shuti, mpira ukaenda mbali, karibia kidogo uwe wa kurusha.
kidogo kidogo wewe wakurusha.
Kuna pasi nyingine aliyekiwa na Shomari Kapombe, kipa kaja kabisa, akataka kuchop.
Hi? Amchopu kipa yuko hapa hivi.
Yaani amechopu hapa, kipa ameokota kama
Amedaka na mkono mmoja.
yani Selemani Mwalimu anabidi sema ana room ya kuimprove. Unajua Selemani Mwalimu ana miaka 20. Ana miaka 20 tu. Kwa hiyo ni bado kijana mdogo, ana room ya kuboresha.
Anatumia kuboresha.
Ana room ya kuboresha. Yaani ana room. Unajua mpaka Wydad Casablanca wakamchukua Selemani Mwalimu kwa sababu waliona potential.
Yes. Yes.
Yaani from nowhere tu Wydad hawezi kukuchukua kwa sababu ana management nzuri, scout nzuri. Waliona potential kwamba huyu mtu ana potential fulani. Kwa hiyo naamini hata Simba Sports Club wakiendelea kumvumilia, wakamlisha vitu, yani akalishwa madini.
Yeah. Yeah.
Kama ni makocha labda wana saikolojia, wakampa vitu ambavyo vitamsaidia, atakuwa bonge moja la striker kwa sababu ana height nzuri, ana speed, ana nguvu, yes, ana akili ya kusoma mchezo.
Ndio. Ndio. Ana
Kitu pekee anachokosa ni ule ukatili kwenye kufunga kwenye lango la timu pinzani.
Yeah.
Kwa hiyo Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri, lakini aongeze ufanisi langoni mwa lango la timu pinzani ili aweze kupata magoli kwa urahisi zaidi.
Ufanisi. Yeah. Na kwa bahati mbaya ndo striker aliyopo.
Yeah, yani ndo tunaona hata national team mechi ya kwanza na Liechtenstein alikosa nafasi nyingi za almost kama nafasi mbili.
Yes. Yeah, alifunga moja ya offside.
Alifunga goal offside, hata leo amefunga goli la pili ilikaa offside.
Yeah. Yeah.
Yes, kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajua kukaa kwenye nafasi.
Yes.
Anajua kukimbia na mikimbio mizuri.
Yeah.
Shida ufanisi wake kwenye lango la timu pinzani ni mdogo.
Ni mdogo. Mdogo.
Yaani ufanisi wake akiwa na ufanisi hata wa asilimia 70, 80, Selemani Mwalimu atakuwa miongoni mwa strikers bora zaidi Tanzania. Yes.
Sele Gomez.
Sele Gomez.
Au abadilishiwe majukumu. Is it possible?
Maybe inawezekana mbeleni huko kama ukipata striker ambaye ni standing striker ambaye ni mfungaji kweli clinical, unaweza ukaweka pale mbele wakasimama wawili.
Yes. Yeah. Wakawa wawili.
Yeah, wakawa double strikers pale.
Yeye akawa wa pili. Mwenzake akawa anakuwa wa kwanza.
Yeah, akawa kama Ilikuwa kipindi cha nani?
Anambaka.
Ilikuwa ni mwalimu gani?
Boko na Kagere.
Alikuwa anaweka juu pale Boko, anaweka Kagere, anaweka na Mugalu.
Oh yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unaona hiyo. Au alikuwa anacheza Okwi, alikuwa anacheza na Boko juu.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaamua kama ukipata striker ambaye ni mzuri zaidi, Selemani Mwalimu akawa kama second striker juu akasimama.
Yeah. Aka kama anaibia kama namba 10 fulani.
Yes, second striker juu anasimama center forward pale
Kwa hiyo majukumu mengine uwanjani anayatekeleza vizuri.
kwa ufasaha zaidi. Ndio maana kila timu, kila kocha akija, Selemani Mwalimu hawezi kuanzia bench.
Yeah.
Lazima aanze. Hata national team tunaona. AFCON amecheza vizuri mno.
Yeah.
Yes. Yaani kwamba anakupa kile kitu ambacho kocha anakihitaji. Isipokuwa kufunga. Kufunga huwezi ufundishwe na mtu kufunga.
Haufundishi na mtu kufunga.
Kufunga ni nature. Kufunga ni wewe mwenyewe.
Yeah.
Yes.
Analeta kibudeni si fulani hivi. Hivi yule anafanyaga yale mambo.
Yaani anakosa utulivu.
Nguvu kubwa.
Nguvu nyingi lakini output ni inakuwa ni ndogo sana.
Yeah. Yeah. So kwa mfano ule mpira ambao aliupiga ukapita mbele ya goli. Ule mpira ni kama alikuwa anataka kupiga aupige posti ya kule.
Sijui aliwaza nini.
Lakini nguvu aliyotumia.
Kuna nafasi nyingine aliipata ile, hapo yupo Libasse, hapo yupo Chama, akapiga kijishoot yani.
Yeah, akalazimisha. Basi na Chama wakafanya tu hivi.
Wakafanya anko vipi?
Hivi.
Weka hapa. Yes.
Kwa hiyo pull up the socks kidogo. Yeah.
Kabisa.
Kwa sababu hamna striker mwingine tegemea yeye, na mechi inayokuja of course lazima tumpe credit kwa sababu mechi iliyopita pia ligi alifunga goli la penalty.
Ndio.
Na leo pia amefunga. Kwa hiyo ni consistency kwamba yeah.
Ni mfungaji mzuri, yani ana takwimu nzuri kwa upande wa Simba.
Funga, yeah.
Lakini kama angekuwa yupo very clinical kwenye nafasi zake, sasa hivi tungekuwa anazungumzia na goli hata 12.
Angekuwa mbali zaidi. Possibly. Yeah.
Kwa nafasi anazokosa Selemani, anakosa nafasi nyingi sana.
Yes. Nakumbuka wakati Chama anarudi Libasse Anicet Aura, tukasema mastriker wa Simba sasa hivi washindwe wenyewe, na kweli ndio hichi kinachotokea sasa hivi.
Washindwe wenyewe. Na ndo kinachotokea sasa hivi.
Yeah, nafasi nyingi.
Unawekewa pasi nafasi zile, unatetemeka mwenyewe.
Yeah. Kipindi kile cha Dese Mukwala na nani?
Budo Mutale,
Na Budo na mwenzake mwingine Kibu.
Kibu, kwa hiyo ulikuwa unaona pale nafasi zilikuwa ni finyu sana zinatengenezwa.
Nafasi zitokee.
Lakini sasa hivi nafasi zinatengenezwa nyingi.
Nafasi za kumwaga.
Nafasi mchele, zinagonga nguzo tu.
Alafu nyingi za wazi. Yeah.
Kwa hiyo kama ukiwa striker kweli unaondoka na goli nyingi sana ndani ya Simba.
Finish up, yeah. Kwa hiyo inabidi akaze kidogo.
Yes. Wakaze kidogo.
Akaze kidogo.